Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu katika upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Unafahamu kuhusiana na ubingwa ambao waliweza kuchukua wakiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi, na ukaweza kuona kwamba klabu ya Young African ikaweza kufanikiwa kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku ikiweza kushika nafasi ya pili katika michuano hiyo. Sasa baada ya kila kitu kuweza kumalizika, uliweza kushuhudia thank you zikiweza kutoka, yani mkono wa kuaheri kwa wachezaji ukiweza kutoka na bado wengine wakiweza kuendelea kuweza kutolewa ndani ya klabu ya Young African. Sasa baada ya Yanga kuweza kufanya mabadiliko katika benchi lake la ufundi, wakaweza kumtoa kocha mpya. Hapa nazungumzia Gamondi, mmoja kati ya makocha ambao wameweza kutangazwa kama kocha mkuu wa klabu ya Young African, ambapo anakuja na benchi lake la ufundi. Sasa unaambiwa Gamondi ameweza kushinikiza uongozi kuweza kumsajili nyota kiungo fundi kabisa namba 6 kutoka klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudan, ambapo unafahamu kabisa Al Hilal ya kule Sudan sasa hivi kuna machafuko, kwa hiyo kuna wachezaji ambao wameweza kuondoka kurudi makwao kwa sababu ya hali ya kiusalama kidogo haiko shwari. Sasa Mkongo huyo namba 6 unaambiwa kwamba ndio huyo ambao ilikuwa akitajwa kwamba namba 6 inatua, namba 6 ya nguvu inakuja, namba 6 ya kibabe inakuja kuweza kuchukua mikoba ya Faisal Mtoto. Sasa unaambiwa nyota huyo ameweza kupotea airport katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere ambapo alikuwa akitua kwa ajili ya kuweza kuchukuliwa na klabu ya Young African. Sasa unaambiwa nyota huyo kwamba inavyodaiwa kwamba aliweza kuondoka na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na kuweza kutimka nao katika mitaa ya Msimbazi, kwamba wameweza kupokonywa Yanga tonge mdomoni. Sasa taarifa za Yanga wao wanasema ya kwamba wanajiibia mchezaji wenyewe na wanasema kwamba wameibiwa mchezaji, kumbe story kwamba sio za kwao. Yanga wanasema kwamba wenyewe wameshaweza kufanya usajili hata kabla ya dirisha kuweza kufunguliwa, walikuwa tayari wameshaweza kukamilisha dili za wachezaji wao ambao wanawahitaji kwa ajili ya msimu ujao. Hivyo basi hao ambao wanaotajwa kwamba wanataka kuja klabu ya Young African huku sijui Simba wameweza kuwachukua, sio taarifa za kweli. Na lakini inavyoelezwa kwamba klabu ya Young African iliweza kufanya mazungumzo na meneja wa mchezaji FABRICE Ngoma juu ya kuweza kupata uwezekano wake wa kuweza kutua katika klabu ya Young African, lakini dili hilo liliweza kugonga mwamba, na hivyo basi kutua kwa FABRICE Ngoma Tanzania unaambiwa kwamba ni mchakato wa Simba wenyewe na sio swala la klabu ya Young African. Sasa mapema wakati tunaendelea kutoa taarifa hii, unaambiwa kwamba kuna taarifa ambayo imeweza kujiri muda huu ikiweza kuzungumzia kwamba taarifa rasmi kabisa imetoka kwenye klabu ya Al Hilal ya Sudan. Inaambiwa kwamba imewafungulia kesi wachezaji wao watatu, ambapo akiwepo FABRICE Ngoma, ambapo kuna Lamine Jaru, kuna Ibrahim Omoro. Imewafungulia kesi FIFA kuwashitaki wachezaji wake watatu ambao waliondoka klabuni hapo bila kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba, yaani ya kwamba wameweza kuondoka na kwenda kujitafutia malisho sehemu nyingine pasipokuwa na kuaga kwa bosi wao mwenyewe kabisa, chifu kabisa pale katika klabu ya Young African, bwana, ambapo unafahamu kabisa Sudan kuna Kuna kiongozi wao ambao anaiongoza timu hii ambaye yupo Saudi Arabia. Kwa hiyo unaambiwa kwamba sasa hivi kesi inaunguruma huko FIFA juu ya mikataba ya FABRICE Ngoma na hao ambao wanamtaka. Sasa je, Simba wataweza kufanikiwa kuweza kuvunja mkataba wa FABRICE Ngoma ikiwa kwamba waliweza kuachia Manzoki akaenda zake China?